Naam, tukisonga mbele ni kwamba ikiwa siku ya kampeni dhidi ya ukeketaji ulimwenguni, hafla hiyo inafanyika kaunti ya Meru ambapo kumeshuhudiwa ongezeko la ukatili huo wa kijinsia. Na mkatibu wa jinsia Anne Wang'ombe na mwenzake wa masuala ya bunge Aurelia Rono wamesema ongezeko la visa hivi linasikitisha sana na kuwa serikali inaweka mikakati ya kupigana na ukatili huo kupitia tume iliyozinduliwa majuzi ya kuangazia masuala ya dhulma za kijinsia. Na tukiendelea mbele kwamba katika kaunti nyingine maeneo ya Igembe na Tigania pia vile vile kumekuwa na sherehe kama hizo za kusherehekea siku ya kupiga vita ukeketaji.
We have fought this battle for a long time and we have made progress. According to statistics, in 2014 we were at 21%, but as per 2022, we are now at 15%. We are expecting that the statistics will go lower than that, but we are sad to announce that there has been some resurgence of female genital mutilation in the central region, and as government we are determined to curb it.
We are here to sensitize each other, to help our young people understand the effect of this harmful practice that is FGM, and we try and see how we eradicate it completely in our country.